الله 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 أبو النبي سرى في القلب فازدهر، أنار لي دربي ونور البصر.
سرى سرى فازدهرا دربي الله.
الله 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 الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Tulipokuwa tumeishia, tulikuwa tukisisitiza umuhimu wa kusali. Ndugu zangu, hii sehemu niiguse kidogo. Masahaba waliswali juani, walijificha kwa siri. Leo hakuna Muislamu unaziwiliwa usisali. Inakuwaje Muislamu unaacha swala? Muislamu unayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na unaamini kiyama ipo, Allah yupo, kifo kipo, kaburi lipo, moto upo, pepo ipo, uhai upo, umauti upo, hisabu ipo, na una mifano. Kuna watu waishatangulia, mababu, mababu, marafiki, jirani. Unayo mifano na hawajarudi na hawatorudi na haitokei warudi na haiwezekani ng'o kurudi. Hutaki kusali. Kwa nini unaacha kusali Muislamu? Kuna pahala siku moja alikuwa anazikwa mtu mmoja wakati wa salatu al-asr, si wakati wa Mtume, miaka yetu hii, miaka ya 2000, salatu al-asr. Yule bana, sijui sasa huko ndani kama alikuwa na alama gani wakati roho inatoka, lakini alipoingizwa kaburini yule bwana, na watu tayari wakampokea maiti yake ili wamlaze, wamwelekeze qibla. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, ile maiti ya yule bwana ilipoelekezwa qibla, ilipoelekezwa qibla namna hii, basi ile maiti yenyewe ilikuwa inageuka namna hii, kama inageuzwa na remote. Kila akielekezwa qibla kule, watu walioko kaburini wanamweka vizuri, yule maiti anageuka mwenyewe namna hii. Kila wakimgeuza namna hii, maiti anageuka namna hii. Mwisho wale walioko kaburini wakatoka wakawaambia watu. Watu kawaida wanakuwa wanafunika shuka kwenye kaburi, ni masala ina khilaf. Je, tufunike shuka tusifunike shuka? Wengine wanafika pahala wanakufurishana, wanaitana watu wa bid'a, wanaitana watu makhurafi, kisa tu kufunika shuka na kisa tu kuto kufunika shuka. Allahu aalam. Mimi ninavyoamini, kwa mwanachuoni ambaye ni alim mutamakin, ambaye amesoma, ana adabu ya ilmu, si kwamba amesikiliza kwenye YouTube au amesoma kwenye Facebook. Maanake siku hizi kuna watu wengine ukiwauliza masala anakwenda kwa Shekhe Google, anakuambia qala Google. Kila kitu ukimuuliza mtu Google. Ukitaka kuuliza, yani siku moja nilikuwa naangalia a'udhu billah, la haula wala quwwata ila aina hadha alalam, ulimwengu unakwenda wapi? Yani watu wametumiwa picha kwenye WhatsApp. Mimi sijajiunga na WhatsApp kwa kweli, bado ninajifikiria, maana kijisimu chenyewe bado ni kidogo, natumia kijisimu kidogo sana, natumia kijisimu kidogo kina, unaweza ukajiunga na WhatsApp lakini bado, yani imetumwa picha kwenye WhatsApp, yani wanawake wanafundishwa namna ya kuvaa hijab kwenye WhatsApp. A'udhu billah. Sasa nilipoonyesha nikamwambia mtafundishwa hata namna ya kukata vitunguu. Mwanamke yani mpaka aone kwenye picha anaonyeshwa namna ya kuvaa hijab, sijui inakunjwa hivi, sijui inawekwa hivi, Sio inawekwa hivi, sio inawekwa hivi. Hadha huwa alalamu alladhi nuasiruhu, huu ndio ulimwengu ambao tunaoishi nao, ndio ulimwengu wenyewe. Sasa yule maiti, wale jamaa ndio wakatoka kaburini. Walipotoka kaburini wakasimama. Sasa watu walidhani kwamba wamemaliza ili wafukie, wakamwambia jamani, msifukie, msifukie, subirini kidogo. Kuna shekhe ambaye alikuwa yupo pale anasubiri, ndio anatoa maelekezo namna ya uzikaji. Unajua utaratibu wetu huku mpaka watu wasome talakini, sijui ifanywe nini. Ala kuli hal, si masala za kugombana Waislamu wenzangu, hata tuvumiliane, lakini tuelezane. Mtu hakuelewa, hakutaka, basi yeshi, lakini tutoleane salamu, tuishi pamoja. Akamwambia jamani, msiziki. Akamwambia shekhe, huyu maiti anabadilika kaburini. Sasa unajua watu wanapokwenda kuzika, kuna watu huwa wanakaa pembeni mwenye kaburi wanatia story tu, biashara, mambo ya mipira, bana umesikia jana ligi, jamaa umesikia bana hivi na hivi, wanatia story, hakuna habari mwenye kuzingatia yani. Sasa watu ndio wakasogea. Shekhe akamwambia mnasemaje jamani, huyu maiti huku kaburini anageuka mwenyewe. Akaambia anageuka vipi? Akaambia anakataa kuelekea kibla. Shekhe akaambia mgeuzeni. Kaburi iko wazi hapo, imeondolewa shuka. Hii haijatokea wakati wa masahaba, wakati wa matabi, si mwaka 1100 na ngapi, miaka 2000 hii. Sitaki kupataja ni wapi, mkoa gani, sitaki kupataja, lakini mkoa naujua na wilaya naijua. Basi wakamgeuza yule maiti, akaelekezwa kibla. Kama ilivyokuwa kawaida, maiti wa Kiislamu analalia ubavu wa kulia na uso wake, kifua chake vyote, hata vidole gumba vyake vyote vya miguu na magoti yake vinaelekea kibla. Akaelekezwa kibla. Alivyoelekezwa kibla, mtazamaji wa Africa TV, wakamweka vizuri. Basi walimuona yule maiti anageuka mwenyewe bila kugeuzwa, anageuka mwenyewe kama vile kuna zile unga za zidishi zile, kuna ile remote nini automatic, akawa anageuka. Wakamrudisha. Sheikh akamwambia jamani, huyu mzikeni anakotaka kuelekea. Na walipomgeuza huku, akaipa kibla mgongo, akatulia kabisa, akatulia kabisa. Lakini akielekezwa kibla anaikataa kibla. Huyu swali linakuja, tuulizane wewe na mimi katika darasa letu hili. Je, alipokuwa hai kibla aliitaka? Alipokuwa hai aliiamini kibla? Alipokuwa hai alikuwa anajua kibla iko wapi? Alipokuwa hai alijua nini maana ya kibla kwa Muislamu? Alipokuwa hai alijua thamani na uzito wa kibla? Hili ni swali ambalo kila mtazamaji wa Africa TV ajiulize. Akakataa. Sasa Waislamu wengi kusali hatutaki. Hatutaki kusali. Wakati tunasoma, wakati nipo ibtidai, siku moja, unajua kuna makaburi mengine yanakuwa njiani. Wakati mwingine mnapita mnaona makaburi ni haya. Sasa tumepita kwenye makaburi, tukakuta kuna kaburi moja sanda ipo juu. Sanda ipo juu. Ilikuwa ni mshangao. Watu wamekwenda kuangalia, ukutani sanda, ukivuta namna hii haivutiki, ni kigumu sana, yani haichomoki. Watu walidhani ni kipande tu cha sanda kimewekwa pale juu, lakini ina maana kule chini, ina maana kama imebeba kitu kizito sana, haivutiki. Kila mtu anasema yake. Anasema jamani, huku chini ya kaburi inaelekea kuna kisago, kuna kipigo kikali. Sasa hii sanda imemwambia bwana, uliyachokoza mwenyewe utabaki naye mwenyewe, mimi ninakimbia. Kwa hiyo sanda imeamua kukimbia, imemwachia mzigo mwenyewe. Hicho ni kipigo hicho. Sasa Waislamu kuswali hamtaki, hamtaki kusali. Ni mtihani mkubwa. Na watu wa motoni katika Suratul Mudaththir, watu wa motoni wataulizwa. Muislamu mwenzangu ambaye unaniangalia na unayemziwia mtumishi wako asisali, watu wa motoni wataulizwa, ma salakakum fi saqara, mbona mnapiga kelele? Kwa sababu watu wa motoni watalia sana sana sana, watakuwa wanalia, mwisho wataambiwa ihsau fiha, kuweni mabubu, kuweni mabubu. Watabakia motoni, watu watalia, na motoni ni kuzito. Na Qur'an inasema laha sab'at abwab, Jahannam ina milango saba, sab'at abwab, milango saba. Likulli babin minhu juz'un maqsum. Katika milango ya Jahannam, katika hiyo milango saba, kila mlango una kitengo maalum. Sasa kuna mlango maalum wataoingia watu ambao wamekufa bila kusali. Hao ni Waislamu wenzangu, wanamume, wanawake, watu wazima, vijana, watu mashuhuri wasioko mashuhuri, wenye madaraka wasioko na madaraka, matajiri wasioko matajiri, watoto wa mashehe, wake wa mashehe, sijui watu gani, wataingia katika moto huo. Sasa wataulizwa, ma salakakum fi saqara, sababu gani imekupelekeni motoni nyinyi? Mna tatizo gani mpaka mkaingia motoni? Qalu, watajibu, lam naku minal musallina, tumekufa bila kusali. Yani mpaka siku roho inatolewa hatuna swala sisi. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu mnaoniangalia Africa TV, popote pale utakapokuwa, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala. Unaacha kusali, unaacha kusali. We ni nani? We ni nani? Kigezo chako chema cha kuacha kusali ni nani? Rasulullah amesali. Angalia wa masahaba. Ibn Hisham rahimahullah, katika Sirat Ibn Hisham anaeleza masahaba walikuwa wanakwenda kusali juani, milimani, wanajificha. Wewe kuna msikiti umewekewa zulia, misikiti mingine ni mizuri, misikiti mingine ina feni, misikiti mingine ina AC, kusali hutaki, maji ya bure, na ukiingia huombwi mchango, tawadha bure, swali bure, omba dua bure, ondoka, lakini kusali hutaki. Na jahannam ni zito. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira sema kunna inda nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja tulikuwa na Mtume, fasami'na wajba, tukasikia kitu kinalipuka kama bomu, pup. Mtume akawaambia, ataduruna ma hadha, mnakijua hicho kilicholipuka? Masahaba akamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanayejua. Mtume akamwambia hadha, akarudia tena hadha, Mtume akawarudia tena hadha hajarun ulqiya ala shafiri jahannam mundhu 70 kharifan alana wasala ila qa'riha fasami'tum wajbataha. Akamwambia huo mlipuko mliousikia, huo mlipuko mliousikia, huo mlipuko mliousikia ni jiwe lililotupwa kutoka katika paa la moto wa Jahannam miaka 70 iliyopita, leo ndiyo limefika katika msingi, katika jiwe la msingi, katika msingi wa Jahannam. Ndio maana mmemsikia mlipuko wake. Hii ni Jahannam. Sasa kama jiwe limetembea miaka 70, wewe ndugu yangu unakufa bila kusali, dada yangu, mama yangu, shangazi yangu, unakufa bila kusali, unakufa bila kusali. La haula. Hebu angalia masahaba hawa, wanateswa, wanatafutwa huku na huku, bado wanakwenda kujificha. Sote tuliokwenda Maka, tuliofika Maka, tunajua wakati wa haji jua linapokuwa kali, wallahi huwezi kukanyaga chini, na ukikanyaga chini wakati wa jua, mpaka katika ubongo utasikia kama kuna kitu kinachemka, moto huo. Hii ni hatari, ni hatari kubwa sana. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Allah